Yako shekhe wetu wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Kidebe, mashekhe, shekhe wetu wa wilaya ya kata hii hapa, katibu wa wilaya ya Ubungo, waalim wa madrasa zetu, kina mama ambao huku barazani wakitajwa watu wa kheri, bila shaka kheri hiyo shina lake ni kule. Popote pale hakuna watu wa kheri, ila ujue shina la kheri hiyo inatokana na kina mama, isipokuwa wao huwa hawatajwi mwanzo, kwa sababu hata katika Qur'an walmu'minuna walmu'minat, unaona ila peponi wao inna ansha'nahunna inshaa, hakuna inna ansha'nahum inshaa. Kule wala lazima wale inna ansha'nahunna faja'alnahunna urban atraban, alafu ndio li ashabil yamin.
Sallu ala nabi.
Jamani, ni vyema tuwe kigezo, tuwe kigezo, kwa sababu Mtume tunayemshangilia na kumsherehekea ni kigezo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume kwetu ni kigezo, na ni vyema na sisi kwa sasa hivi tuwe kigezo. Na kigezo hakiwi kwa kusali. Yaani ukiwa unasali sana huwi kigezo, wala ukiwa unafunga sana huwi kigezo, kwa sababu kufunga ni adhabu. Watu wa kuingia kwenye adhabu si rahisi. Ili uwe kigezo kama alivyokuwa Mtume ni kigezo, ni kwa sababu ya maadili mema. Mtume amekuwa kigezo kwa sababu ya maadili mema. Wa innaka la ala khuluqin adhim, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Sayyidatuna Aisha anasema kana khuluquhu alquran, wala sio khuluquhu salah, khuluquhu alquran, maadili yake ni Qur'an. Yani ukimuona Mtume unamuona Qur'ani inatembea. Hakuna mtu wa kutamani au tamani Uislamu kwa kusali, wala hakuna atakayeutamani Uislamu kwa kufunga. Mtu atatamani awe kama Waislamu kwa sababu ya maadili yao. Kusali, hata munafikuna walikuwa wanasali, na sala yao kama vile alivyoisifu Mungu, na unaudhiwa hata kuitaja, illa mukaan wa tasdia.
Sisi ili huu ulimwengu na uhitaji wake, maana ulimwengu sasa hivi una uhitaji kweli kweli, namna ya kuukomboa ulimwengu huu, sisi Waislamu tujipambe na maadili, tupambike na maadili, tupambike na akhlaqi njema, ili mtu aone kwamba mimi nataka niwe kama wale Waislamu. Siku za utoto hapa mjini, kwa sisi tuliokulia mjini hapa, kulikuwa na sinema kule Empire, Avaloni na kwingineko kule. Basi kuna sinema zinakuja, wale masterling wake wale, kuna mtu anaitwa Guliano Gema. Sasa sisi wakati na mapanguzi ilikuwa kijana anakwenda kama Guliano Gema, sababu namuiga. Yani tunakwenda kama cowboy, ile mienendo ya cowboy ile ndio vitoto tulikuwa tunakuwa na sisi tunakwenda vile, na mkanda unauachia kiasi fulani. Ala laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashibu. Hivi sasa hivi utavaaje? Utavaaje? Yani muda umeshatuacha. Mahalu shahid, kigezo kuiga. Narudia kwa kusema kwamba hatutoigwa kwa kusali wala hatutoigwa, licha ya kuwa Uislamu sala ndio kitu muhimu kweli kweli, hatutoigwa kwa hicho, wala kufunga, licha ya kuwa saumu ni muhimu kweli kweli, lakini hatuigwi kwa hicho. Tutaigwa kwa maadili mema, tukijipamba na maadili mema ya dini ya Kiislamu tutaigwa, kwa sababu mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ad-dinu husnul khuluq, dini ni maadili mema. Dini itakayofuatwa, dini itakayoigwa ni yale maadili mema. Hata mkisikia aya inasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah, wanasifiwa kwa kusali sana. Hiyo Mungu anawasifu masahaba zake, anawasifu mjumbe wake baina mtume na masahaba zake, lakini nachoongelea watu wengine kutuiga sisi, hawatutuiga kwa kusali. Hivyo basi tunapozungumza habari za mtume hapa, lazima tuwe tunastashir kumuiga mtume kwa maadili yake, ili na sisi tuoneshwe kidole, wale ndio Waislamu. Hivi sasa hatuko hivyo, bali jambo limechukuliwa na watu wengine. Leo mtu anaona bora awe kama mzungu, kwa sababu wazungu wana maadili. Tena maadili yenyewe ni yale ambayo mazuri walioyachukua kwetu, ambayo yaliokuja nayo Mtume, wao wameyatabiki. Ukweli, kukeep time, kukimbia kusema uongo. Leo uongo unaukuta mpaka msikitini kwa imamu. Imamu naye anathubutu kuongopa. Imamu ametajarra kuongopa. Imamu naye mwizi. Nani Sheikh Athman, nani hapa Singa akataja bilioni 2 sasa.
Wanatembea kama Umar ibn Abdul Aziz kabla hajawa amir, hajawa khalifa, ni mtoto tu wa familia ile, lakini alipokuwa kijana kulikuwa na mishia ya Umar ibn Abdul Aziz. Alipokuja kutakalla mansibi ile, kaja katika zuhdi, akabadilika. Sasa na sisi jamani, ili tuhuishe Uislamu, tuhuishe utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tujihuishe sisi wenyewe Waislamu, hakuna ila kujipamba na maadili mema, maadili ambayo tutawafanya wengine wageuze shingo, hiyo shingo feni kututazama sisi, wa ila ndio itakuwa ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada.